Ndugu watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena kwenye programu zetu ambazo tumekuwa tukiziendesha hapa kila siku, na kwa leo tunakutana tena kwa mara nyingine nikiwa nimeandalia somo kabambe au somo zuri, somo mulwa kwa ajili yenu. Sasa somo letu la leo linahusiana na mahusiano na kichwa chake au topiki au mada inasema kwamba muasilika katika mahusiano au muasilika wa upendo. Muasilika wa upendo katika mahusiano. Muasilika wa upendo katika mahusiano kivipi? Sasa tumekuwa tukiamini kwamba unapokuwa unaingia kwenye mahusiano unajua kabisa kwamba mimi huyu ambaye aidha aliniambia ananipenda na mimi nampenda ni mtu ambaye tayari unahisi kwamba yuko sawa. Kikweli ni kwamba wengi ni wahanga katika mahusiano, ni wahanga katika ndoa. Tunaposema muasilika wa upendo katika mahusiano, namaanisha kwamba kuna aina ya watu ambao wao hawakupendwa. Kipindi katika malezi yao ni watu ambao wazazi au walezi wao walikuwa wako mbali, walikuwa na provide materials, walikuwa wanawapa vitu, hawakuwa wanawapa upendo. Ile emotional touch kwao haikuwa na impact kabisa katika maisha yao. Sasa huyu muasilika wa upendo katika mahusiano au katika ndoa, mahusiano na ndoa, huyu ni mtu ambaye ukianza kudate na mtu au ukiwa kwenye mahusiano na mtu au ukiwa kwenye ndoa na mtu, utamtambua kwa viashiria vifuatavyo. Kiashiria cha kwanza tunasema kwamba ni yule mtu ambaye mara nyingi anakimbilia kutoa vitu. Kwa nini anakimbilia kutoa vitu? Huyu mtu anakimbilia kutoa vitu kwa sababu ndicho kitu pekee alichofundishwa au ndio kitu pekee ambacho wazazi au walezi wako au watu wake wa karibu wamekuwa wakimwaminisha kwamba njia rahisi ya kupendwa ni kuprovide vitu, lakini sio hisia. Kuna watu wanatoa hisia, kuna watu wanatoa vitu, na kuna watu wana vitu, inaweza ikawa ni mwili, magari na kadhalika, kwamba ndicho kitu alichonacho, lakini nje ya hapo anakuwa hana kitu kingine. Sasa tunaposema huyu ni muasilika wa upendo ndani ya ndoa au mahusiano, ina maana kubwa kwamba huyu mtu tayari anakuwa hana upendo. Tunasema kwamba kisaikolojia tunasema kwamba ni emotional love tank is empty. Emotional love tank is empty kwa sababu ile hisia za kumpenda mtu zinakuwa zipo. Lakini sasa unaweza ukauliza kwamba mwalimu, kwa nini kama mtu ana hisia za kumpenda mtu atake kupendwa na mtu au aingie kwenye mahusiano au ndoa? Iko hivi, kuna kitu kinaitwa ni social pressure. Hii social pressure mara nyingi huwa unapokuwa kwenye jamii, kumbuka kwamba wanasema kwamba tunazaliwa tunapenda, lakini vile vile mimi naweza nikasema kwamba tunazaliwa tukiwa hatuko conscious na kitu chochote. Yaani kama vile memory card iko empty, kwamba unaanza kufundishwa namna ya kupenda. Unaweza usionyeshwe, lakini you have to follow the lead, kwamba unakuwa unaangalia kwamba wanafanyaje, mbona huyu anampa hivi na hivi. Unaona, yani una adapt au unajifunza au una imitate kile ambacho kina cross mbele yako. Sasa hawa tunasema kwamba ni wale ambao wazazi wamekuwa na vitu, wana hela, wana magari, wana majumba, wana vitu vingi, lakini sasa hawa wazazi au walezi wamekuwa hawana muda. Wamekuwa hawana muda kwa sababu tunasema kwamba unakuta kama ni mzazi anasema kwamba mtaenda mtatoa hela benki, hii hapa namba account au hii hapa kadi, ATM kadi, katika namna yoyote, kama ni magari haya hapa nyumba. Sasa unakuta wazazi wale wako busy, leo yuko Dodoma, yuko Morogoro, yuko Mwanza, yuko. Sasa unakuta mtoto anachoambulia kwa mzazi pale ni vitu vile vitu. Sasa huyu mtoto anakuwa akiamini kwamba yeye njia, kitu pekee cha kutoa katika maisha yake ni kutoa vitu. Sasa unaweza ukakutana, tunasemaga kwamba ni wale watoto wakishua kwamba anakupenda na kuambia ni wewe usinionge, usinipe chochote, mimi nitakupa, kama ni simu nitakununulia. Sasa hii ni ishara mojawapo kwamba wale mara nyingi wenye hawa wahanga wa upendo katika ndoa na mahusiano ni wale ambao hawakuwahi kupendwa na wazazi wao au walezi wao au watu wao wa karibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba mtu huyu anaanza kukumanipulate, kukuleta karibu, akikupa vitu. Sasa utakuja kushangaa mwisho wa siku kwamba usipofanya hivyo anaanza kugomba, analalamika, anakuwa ni mtu ambaye mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba huyu mtu kumbe alikuwa ananifanyia 1 2 3 with expectation kwamba mimi nifanyeje, nimpende. Sasa tunasema kwamba unatoa kile ulicho nacho, na mara nyingi kwenye somo la namna ya kujipenda wewe mwenyewe wamekuwa watu kwenye swala la malezi, wazazi wengi wamekuwa au walezi wengi wamekuwa wakiwalelea watoto kwa Yaani kwa kuwanyenyekea vile, yani unamnyenyekea mtoto, unambabaikia mtoto wako, unajipendekeza kwa mtoto. Sababu wazazi siku hizi ukiangalia hata katika malezi wamekuwa wakiwalea watoto kwa kujipendekeza, yani kwa kuwanyenyekea. Yani inafika wakati mtoto yule anajiona special, anajiona kwamba yeye sasa, inafika wakati baada ya yule mtoto kujifunza kwa wazazi kuanza kupenda, yule mtoto anaanza kujifunza kwamba namna gani watu inabidi wampende yeye. Sasa yeye somo la upendo au yeye kuwa na upendo inakosekana kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza kwamba kwa nini huyu mtu ni muanga wa upendo ndani ya ndoa na mahusiano. Utamjua kwa kupitia hiyo njia kwamba ni mtu ambaye anakimbilia tu kukupa vitu, anakimbia kukupa vitu, umpigie simu, ufanyeje, ufanyeje, umwambie unampenda, akutoe out, afanyeje. Yaani mwisho wa siku utakuta kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda utakuja kujikuta kwamba wewe umekuwa ni muanga. Sasa yani wewe unampenda, mbona huyu anifanyii, bwana nikiwa nahitaji la kihisia mbona hawi karibu na mimi? Unakuja kugundua kwamba kumbe yeye yani hicho kitu anasibia labda wewe ndio mjaze. Sasa wewe ukitegemea kwamba nipe nikupe, wewe unampa upendo au unampa ile hitaji unalitimiza lile hitaji lake la kihisia, yeye ile hitaji la hisia anakuwa hana kabisa, anakuwa kuhisi katika namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hao wanabakia kuwa wahanga mpaka pale ambapo watakutana na wataalamu wa masuala ya kisaikolojia, ambapo sasa watajua ni namna gani ambao wanaweza wakafanyeje, wakaanza kuwatibu taratibu taratibu kwa mchakato, kuwapa zoezi la kujifunza kujipenda, kujipenda, kujipenda na kujifunza kujua kwamba katika mahusiano au ndoa vitu tu haviendi kumkamilisha mtu, vitu tu haviwezi kufanya kwamba mtu ukasema kwamba anapendwa. Anasema kwamba umaskini wa mtu ndio unafanya kwamba anapopewa vitu aone anapendwa, lakini ukweli ni kwamba vile vitu, mimi huwa naambia kwamba hata wanawake nawauliza kwamba ukishapewa gari, pesa, nyumba, nini kinafuata? Anasema kwamba upendo. Sasa kama ulikuwa unahitaji upendo, kwa nini uanze kudemand vitu ambavyo along the way utavipata tu? Kwa sababu kama mtu kweli anakupenda, akiwa na wewe karibu, hizo bata spending utazipata tu. Utapata kwa sababu gani? Yuko karibu na wewe. Lakini kama ukijua unahitaji ule ukaribu wa mtu kwa kuamini kama tunasema kwamba mapenzi ni companionship, kwamba ile ni company, anakupa company, anakuwa karibu na wewe, ile intimacy, mna share kitanda na moment mbalimbali, inakuja ile ni passion, unamfeel tokea moyoni. Utakuta sasa kwenye swala zima la upendo, utakuta kwamba wewe unaupata upendo ambao unaelezewa beyond ya vitu. Sasa hawa watu wamekuwa ni wahanga kwa sababu upendo wao hauelezewi beyond ya vitu, kwamba anachojua ni kwamba anafanya yale matendo. Na ukisoma kitabu kimoja kinaitwa ni Lugha Tano ya Upendo, utakuja kugundua moja ya component au element inaelezea kwamba ile nasema act of service. Act of service ni kwamba mtu anaweza kana kufanyia tu vitu, kwamba labda anakutoa out, anakununulia maua, anafanyaje, lakini deep down yule mtu hakupendi kama wewe unavyofikiria, kwamba yeye anaamini kwamba yeye tu kukununulia zawadi, kukununulia simu, si nyumba, gari, viwanja na vitu kadhalika, yeye ndo anatafasiri upendo. Lakini ukimwambia kwamba naye, ukianza kuhisi kwamba kweli huyu mtu ana changamoto hiyo, muangalie au muone kwenye vitu ambavyo wewe utakuwa unapitia, labda una tatizo, unahitaji la kihisia, unamhitaji awe karibu yako, hata akukumbatie, awe karibu yako, akuambie maneno ya kukufariji. Hasa unaweza kukuta yule mtu anakushangaa, anasemaje, wewe unaumizwa na swala kama hili, wewe nini hisia, hamna huo utoto sijui, anakuwa hasa yule ni mtu ambaye anakuwa yuko logic, anapenda kwa logic, anakuwa yuko katika ulimwengu wa nini, wa emotion, anakuwa yuko katika ulimwengu wa hisia, kwamba inafika wakati kuna hitaji la kihisia ijulikane hivyo katika mahusiano au katika ndoa. Ili hitaji la kihisia ni hitaji ambalo aidha mwanaume na mwanamke anahitaji anapokuwa na mtu wake wa karibu. Kwa sasa ukikutana na huyu mtu au ukikutana na watu wa anga wa upendo ndani ya mahusiano na ndoa, utajikuta sasa ina maana huyu mtu anakuwa karibu na wewe ili wewe umjaze na upendo. Yeye alichonacho ni vitu tu, kwamba anaamini akitoa vitu ndio njia ya kukupenda, na wewe unaamini kwamba kweli anakupenda na atakuja kuonyesha upande wa pili, aje kuonyesha huo upande mpaka atakapokuja kutibiwa, kwa sababu hili ni tatizo la kisaikolojia. Kama kutakuwa kuna contradiction yoyote au kutakuwa kuna mtazamo mwingine au kutakuwa kuna swali lingine au kama kuna challenge nyingine, inaruhusiwa, unaruhusiwa kupiga simu, unaruhusiwa kuandika comment hapo, nitaiona kwa chini, au vile vile mimi nitakujibu kwa marefu na mapana kulingana na muda wetu. Kwa leo ningependa kukomea hapo.
Kama utahitaji kujifunza zaidi kupitia masomo yangu mbalimbali, nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na TikTok. Pale napatikana kwa majina hayo hayo Mazedi Chalani. Mbali na hapo, unaweza ukanipata kwa mawasiliano yafuatayo ni 0759 84 74 15. Enjoy.